Mimi naitwa Ahmed Jumabalo na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Rais Dr. William Ruto amewapendekeza makatibu 51 wa wizara huku akidumisha sita waliokuwa kwenye utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Belio Kipsang, Charles Hinga, Julius Korir, Chris Kiptoo na Harry Kimutai iwapo wataidhinishwa na kamati husika za bunge wataendelea kuhudumu katika utawala wa hivi sasa.
Ingawa zaidi ya watu 9,000 waliwasilisha maombi ya nyadhifa za makatibu wa wizara, tume ya utumishi wa umma iliwaorodhesha watu 477 waliohojiwa katika muda wa majuma mawili yaliyopita. Tume ya PSC iliwasilisha majina 250 kwa Rais William Ruto, ambapo aliwapendekeza makatibu 51 wa wizara huku akiwadumisha baadhi kutoka kwa utawala wa nne. Miongoni mwa wale waliodumishwa baada ya kuhudumu kwenye utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ni katibu katika wizara ya ugatuzi Julius Korir, ambaye amependekezwa kuhudumu katika idara ya serikali kuhusu masuala ya baraza la mawaziri chini ya afisi ya naibu rais. Katibu Belio Kipsang atarejea kwenye sekta ya elimu. Katibu katika wizara ya nyumba Charles Hinga ataendelea kuhudumu katika idara hiyo. Katibu katika wizara ya mazingira na misitu Chris Kiptoo amependekezwa kuhudumu katika wizara ya fedha, naye katibu wa wizara ya afya Peter Tum amependekezwa kwa idara ya huduma za matibabu, huku katibu katika wizara ya ufugaji Harry Kimutai akiendelea kuhudumu katika idara hiyo. Shadrack Mwadime ambaye ni katibu mkuu mwandamizi katika utawala wa nne atahudumu katika idara ya usafirishaji shehena na masuala ya baharini. Rais pia anaonekana kuwatunuku baadhi ya wafuasi wake waaminifu wa kisiasa, ikizingatiwa usawa wa kimaeneo, jinsia, vijana na ulemavu. Waliokuwa wabunge Patrick Mariru na Nixon Korir wamependekezwa kuwa makatibu wa wizara za ulinzi na ardhi mtawalia. Aliyekuwa mwaniaji ugavana wa Uasin Gishu Profesa Julius Bitok amependekezwa kuwa katibu wa masuala ya wananchi, na haya mwenzake wa Kitui Jonathan Mweke akipendekezwa kuhudumu katika idara ya michezo na sanaa. Beatrice Inyangala aliyeteuliwa kuwa naibu gavana wa mgombea ugavana wa Kakamega kwa tiketi ya chama cha ANC Cleopas Malala amependekezwa kuhudumu katika idara ya elimu ya juu na utafiti, huku mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na mwendesha kampeni za Rais Ruto Edward Kisiang'ani akipendekezwa kwa idara ya utangazaji na mawasiliano. Aliyekuwa mwaniaji ubunge wa Kieni Alex Wachira amependekezwa kuhudumu katika idara ya kawi. Wengine waliopendekezwa ni Teresia Mbaika Malokwe wa ugatuzi, Esther Ngero wa utendakazi, mhadhiri wa chuo kikuu Aurelia Rono kwa masuala ya bunge chini ya afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu, Raymond Omolo kwa wizara ya usalama, Caroline Nyawira Murage kwa huduma za urekebishaji tabia, aliyekuwa meneja wa ICT katika tume ya IEBC James Muhati kwa mipango ya kiuchumi, mshauri wa masuala ya kisheria katika afisi ya naibu rais Korir Sing'oei kwa masuala ya nchi za kigeni, Roseline Njogu kwa masuala ya ng'ambo, Amos Gadesha kwa utumishi wa umma, Veronica Mueni Nduva kwa jinsia na makundi maalum, Joseph Mungai Mbugo kwa barabara, Mohamed Dagar kwa uchukuzi, Joel Arumonyang kwa ujenzi, John Kipchumba Tanui kwa ICT na uchumi wa kidijitali, Josephine Mburu kwa viwango vya afya na usimamizi wa kitaalamu, Esther Mudhara Muhoria wa mafunzo ya kiufundi, Philip Kelo Harsama wa ustawi kwa mimea, Alfred Kombudo kwa biashara, Abubakar Hassan kwa uwekezaji na Julius Mukhwana kwa viwanda. Wengine waliopendekezwa ni Patrick Kiburi Kilemi kwa vyama vya ushirika, Susan Mangeni kwa biashara ndogo na zile za kadri, Ismail Madei kwa masala ya vijana, Festus Ngeno kwa mazingira, Ephantus Kimotho kwa misitu, John Ololtua kwa utalii, Sylvia Nasea Muhoro kwa wanyamapori, Ume Mohamed Bashir kwa utamaduni na turathi, Paul Rono kwa maji ya usafi, Gitonga Mugambi kwa unyunyuziaji mashamba maji, Geoffrey Kaituko kwa leba na kukuza ujuzi, Joseph Mugosi Mutavi kwa utunzaji jamii na masala ya wazee, Abdi Dubat kwa masala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Idris Dogota kwa maeneo kame na ustawi wa kimaeneo, Elijah Mwangi kwa uchimbaji madini na Betsy Muthoni Njagi kwa uchumi wa rasilimali za baharini na uvuvi. Waliopendekezwa sasa wanasubiri kusailiwa na kamati za Bunge la Taifa, kuidhinishwa na bunge na mwishowe kuteuliwa rasmi na rais. John Jacob Kuria, Darubini.